E E yeah. Yo guys, so here is another list ya magari next. Tunasumbuana hapa, tuna fight ni aje? Salimia watu bwana. Waambie wanunue magari, wakununulie maziwa, wanunulie dadi hiyo kamera ijae, si ndio? Okay guys, here's the list. Chukua basi na isikudunge, sawa? Here is another list. Check this list out. Kama kuna gari unataka hapo, call, text or WhatsApp me on 0729 532980. 0729 532980. Ngoja. Wacha tusumbuane na huyu. Meanwhile, watch this list out.
Yo guys, tuanze na hii Honda CRV. Honda CRV ya 2007, 2400 cc. Hii unaipata na 990K. 990K unapata hiyo gari. Before niendelee sana nasikia kuna election hapa kwa our neighbors Tanzania. TZ, nasikia mko na election huko kwenyu. Na unfortunately nasikia kuna maandamano inaendelea. Nasikia Suluhu alikuwa na run against herself na amefanya ile kitu. We, East Africa man, we need to improve ikifika kwa mambo ya politics na elections. 'Cause nasikia the main opponents wenye wangewezana naye wote, kuna mmoja ule anaitwa Tundu Lissu ama anaitwa nani? Alishawekwa ndani huyo, huyu mwingine wakasema qualify, and then tena nasikia paper huko zimepatikana zimemakiwa. Hey. Anyway, hata Kenya sisi hupitia hizo, so it is what it is. I wish you the best Tanzania. I hope msolve hiyo, mfind a way to get to kuendelea, that is. It's hard, but it is what it is, man. Naona kuna maandamano huko, nimechekicheki pale TikTok, but naomba kila kitu ikuwe poa, kusikuwe na any vifo zozote from that. That being said, tuendelee. Hii ni Honda KBV, Honda CRV ya 2007, 2400 cc, unaipata na 990K na iko fully loaded. Alafu kuna hii Toyota Wish 1800 cc. Hey, hii body inakaa bado iko fiti. 1800 cc unaipata na 860K. 860K unapata hiyo gari. Alafu hapa hivi kuna Toyota Fielder. Kwanza hii ni WXB version manze, mambo mbaya. Mambo serious. This video will be long than hizi video zingine guys. So hii ni KDN Toyota Fielder ni ya 2016, unaipata na 1.32 million. Unaona hizo rims 1.32 million. Unaona hizo rims bana. Alafu kuna hii Volkswagen Golf variant TCI ni ya 2016, ni 1190 cc, unaipata na 1.35 million. Kuna hii Mitsubishi Mirage, hii ndio nilikwambia huwa inabishana na kina Honda Fit, akina Mazda Demio, akina Nissan Note, akina Suzuki Swift. So hii ni Mitsubishi Mirage. Most people hawatambuangi hii gari but iko poa sana. Na hii ni 1000 cc, 1000 cc. Kuna kuangana ya 1300 cc but hii ni ya 1000 cc version. Hii unaipata na 640 peke yake. 640 peke yake. Kuna hii Nissan Elgrand Highway Star. I think hii ndio inakuanga sasa, kama unaona kwa Toyota tuko na Toyota what? Tuko na Toyota, what do we call it? Vellfire, si ndio? Na Alphard. So I think hii ndio the Nissan version ya hiyo. Alafu kuna hapa hivi Mazda Axela. Hii sasa ndio inabishananga na kina Toyota Leon, Toyota Premio. So Mazda Axela ni ya 2010, 1500 cc two wheel drive. Hii unaipata na 850K. Mazda nao wanajuanga kudesign. Unaona hiyo gari venye imedesigniwa supu hapo. In terms of design they are very good at it. Alafu kuna hii KCV Nissan Sylphy. Nissan Sylphy ni gari mzuri pia, ni venye tu hainanga resale value poa. Ni ya 2013, 1800 cc, unaipata na 750K. Alafu kuna hii Toyota NZE KBP, ni 1500 cc, unaipata na 410. Imagine 410 peke yake unapata hiyo gari.
At 410 only unapata hiyo gari. Hii ni deal mzuri guys, hii ni deal mzuri. 410 only, na hii ni NZE. Unaona amekuwekea leather seats, hizi ni customized leather seats. This is a very very good deal. 410. Ai. Hii gari ilikuwa nimekushow. Mbona anaiuza 410? Hapo sijajua. Haya, tukienda hapa mbele kuna hii KCX, Toyota Ractis ya 2012 1300 cc. Hii unaipata na 780. 780. Alafu kuna hii Nissan X-Trail 380 iko kahawa sukari. Kuna hii Toyota Raum, hii nilikuwa nimekushow bado haijaenda, so if you need it changamka uchukue hii gari. Toyota Raum ya 1500 cc, hii unaipata na 615. 615. So Raum inakuanga special sana ndani. Haya, kuna hii kadudu, kadudu Suzuni wa ati Suzuni. Brain yangu inaenda wapi? Suzuki. Suzuni inatoka wapi? Suzuki Wagon R, Suzuki Wagon R, hii unaipata na 470K. Kumbuka hii ni gari ya hizi zinanunuliwanga for online taxi business ka Uber, Little Cab nini. But I told you hizi gari ni unaweza nunua hata as your personal car. Iko ina kusave mambo ya mafuta na fare, unaona? Nunua hii gari specific ikusave mambo ya fare, because kama unalipa fare ya kuenda mahali 150, hiyo 150 ukienda kwa hii gari itakupeleka ikufikishe. So changamkeni mchukue hiyo gari. Hii ni ile X-Trail. Alafu hapa kuna Isuzu FRR 90. Hii ni ya loan. Hii ni gari ya loan, wacha niachane nayo, sitaki nipate hiyo stress ya kuexplain. Hiyo ni gari ya loan, gari ya loan. Gari ya loan. Guys, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Aha. Where are we? Where are we? Haya, kuna hii Nissan Note 1300 cc 470K iko Buruburu. Kuna hii next to it. Next to it. Just a minute guys, hizi ni gari nilikuwa nimekuonyesha. Unajua sitakangi kumix zenye nishakuonyesha na zenye sijakuonyesha. Also my condolences guys, kuna ndege imepata ajali hapa Kenya. Kuna ndege sijui ilikuwa inabeba watu kutoka wapi imepata ajali. RIP to the ones gone na my condolences to the families. Haya, KCU hapa ni Nissan Note 1300 cc 470 Buruburu. So hiyo nimekuonyesha. Alafu kuna hii Nissan B15. Hii nilikwambia ni gari poa sana for your first car, eh? For your first car, gari poa sana. Unaipata na just a minute guys. Nimeandika hapa hii list itakuwa mrefu. 200K na iko Kayole, 200K na iko Yole. Yenyewe huku ni Kayole. Unajua mimi nishaishi Kayole muda mrefu. So nisha stay Kayole around 18 years huko bana, nikiwa tu Yole. So ya huku ni Kayole kabisa. So hiyo gari unaipata na 200K. And then hebu ngoja kidogo, hizi picha zinanichanganya, hebu nizipange tuendelee. Yeah, so hii Nissan B15 nimekuambia iko Kayole 200K. Kayole, mji wa wajanja, mwisho wa dunia. Yole. So huko Kayole nilikaa huko sana. Tukiendelea, hizi picha nilikuwa najaribu kuzipanga guys, cause hizi leo niko na gari mingi hapa, sijui nimeona nijikaze ni mention as many as I can. Ndio sellers wasione ni kama na waenjoy.
Wananitumianga hizi mapicha mingi. Alafu kuna hii Toyota NZE ya 2006 1500 cc two wheel drive unaipata na 500K. 500K unapata hiyo Toyota NZE. Inakwambianga ni gari hot cake, eh? Ikishapostiwanga hivi in less than 2 days inakuanga ishabaiwa. Alafu where are we? Kuna hii KDJ Subaru Forester SG5 ni 2000 cc 2016 automatic, unaipata na 2.3 million. 2.3 million unapata hiyo gari Forester hii, eh. Forester 2.3 million unaipata. Alafu kuna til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 i. Tililila. Hii ni Nissan what? Kwani tena? Oh, hii ni Nissan B15. Kuna gari nishai kuonyesha hapa. Sijui kama mnakumbuka hiyo gari. Nilikuonyesha gari yenye ilikuwa imeabandoniwa hivi. The vehicle was this abandoned. Alafu the owner I think aliuzia kakijana. Kakijana tu ka Gen Z kakachukua hiyo gari. Kwanza hiyo ilikuwa imebita hata kuliko hii, juu mataya zote zilikuwa zimesquash. Inakaa tu yani ni kaa salvage, unaona? Totally abandoned. Huyo kijana alienda akacustomize hiyo gari, imerudi form. Imerudi form, mambo mbaya guys, eh. So usiache gari, kama una uwezo chukua hii gari. Huyu anakuuzia hii na 130 peke yake. Hebu imagine. 130 peke yake hii gari unaipata. Na hii ni Nissan B15. 130 peke yake. Alafu wewe utaenda uicustomize irudi form. Tukitoka kwa hiyo tunaenda kwa hii Honda Fit. Honda Fit, kumbuka nakwambianga kwa gari za 1300 cc this is the best. So hii Honda Fit unaipata ni ya 2015 1300 cc kama kawa, unaipata na 800K, 800K. Just next to it kuna KDK ingine, hii ni Mazda CX-5 petrol, hii ni petrol, hii si diesel, ni ya 2000 cc 2016, 2 million. So hii Honda CX-5 nilikwambia unaangalianga hivi, unaweza chukua ile Honda CX-5 ya 2200 cc diesel kama unapenda kwenda masafa marefu. Kama wewe kila weekend lazima uende ushago, lazima watoto sijui waende wajibambe wapi, chukua hiyo diesel. Diesel inakuanga poa kwa masafa marefu, places za mbalimbali. Tuseme unaenda Kakamega, unaenda Bungoma, unaenda Mumias, unaenda Kisumu, unaenda Kisii, unaenda Nyamira. Hizi ndio gari sasa unachukua CX-5 diesel. Lakini kama wewe unakuanga tu hapa Nairobi kwenda job, maybe ka weekend muende kwa mall mkule Chicken Inn na Pizza Inn, just take this petrol. Petrol iko sawa kama ni within Nairobi tu, yani auendaendangi masafa marefu. So hii ni 2 million, 2 million unapata hii gari, 2 million unapata hiyo gari. This one is very good. Alafu kuna hii KCL Nissan Dualis. Hii gari nashanganga nayo. Sijuangi anything about hii gari. Naionanga tu kwa pictures. So hii Nissan Dualis ni ya 2010 2000 cc unaipata na 895K. 895K. Just next to it kuna Honda Grace, eh? Hybrid. Honda Grace Hybrid. Honda gari fiti sana. Unajua Kenya tunakuanga na Toyotaism, tunapenda Toyota but Honda ni gari fiti. This one it's a good good vehicle. Eh? It's a good good vehicle. So hii unaipata na KDS, unaipata na iko na low mileage, ni hybrid, ni fully loaded, unaipata na 1.4 million. 1.4 million. 1.4 million. So guys, 1.4 million unapata hii gari. Sorry guys, nilikuwa naangalia kama na confuse na ingine hapa. Kuna KDS zimefuatana, so I just wanted to be sure.
But hii ingine naona hajanipea price, so wacha niachane naye. This is the one. This is definitely the one. So hii unaipata na 1.4 million. Why 1.4 million? Alafu excuse me. Alafu chini yake kuna hii KCS Toyota Vanguard, KCZ Toyota Vanguard ya 2013 5 seater unaipata na 1.75 million. Alafu kuna Toyota RAV4 sunroof, iko mpaka na sunroof, ni ya 2006 year of manufacture, 2000 cc 4 wheel drive, unaipata na 1.15 million. 1.15 million. Toyota RAV4 nakwambianga ni gari utaipata ati iko kwa barabara imestack. Gari fiti sana, very reliable. Chini yake kuna Toyota Mark X ni ya 2006, 2500 cc two wheel drive, unaipata na 720K. Hii gari unaipata na 720K. Alafu kuna hii Subaru Legacy ya 2500 cc ni 700K na iko Doni. Donholm. Nani wanajua Doni? Doni ni ukitoka Doni ni ukitoka Eastlands ukienda Tao lazima upitange Doni. Sisi watu wa Eastlando lazima tupitange Doni. So hii gari iko Doni, kama unataka kwenda test drive iko hapo. Na hii ni Subaru. Subaru wanaekanga gari zao poa. I've noticed kwa magari za used, Subaru huwa zinakuwa na maintenance mzuri sana, wanakuanga wame maintain gari zao. Haya, hapa hivi kuna Toyota Mark X ya 2006, 2500 cc two wheel drive, unaipata na 720K. Hii Toyota Mark X inakuanga gari poa, but niwaambie kitu funny nimenotice na hii gari. Tangu nianze kupost hapa magari. This is what I've just noticed now. Tangu nianze kupost magari kwa hii YouTube channel, kila siku napatanga WhatsApp mingi sana, especially WhatsApp. We ni aje, kuna gari ulipost bro, mi ni fan pale YouTube. Hiyo gari ni how much, naweza fuatilia nini, naweza pata more pictures, unaweza ni connect na seller, vitu kaa hizo. I've just realized hakuna mtu ashainiuliza Toyota Mark X. So sijui niache kupostingi Toyota Mark X. Jua muulizangi hizi gari. Nobody, hakuna mtu akuwa naja na hizi Toyota Mark X. Na imagine ni gari mzuri. Toyota Mark X ni gari mzuri man. Mliona hata Willy Pozze. Si mnajua Willy Paul, huyu mwimbaji huyu. Pozze, Pozze, Pozze. Pozze amekuanga na hii gari, amekaa nayo for long. Amekuanga na hii Toyota Mark X. I think ameuza juzi after pesa zimeingia ingia. Hii ni gari poa. But for some reason nobody has ever asked me where hiyo Toyota Mark X naitaka. I've just noticed that right now. Kuna magari hapa, I think Toyota Mark X hakuna mtu ashainiuliza. Na lori. Hizi lori sijui niache kupost. Hakuna mtu ananiulizanga lori. Come to think of it. Hizi lori karibu zote zenye mi hupost hapa, hakuna mtu uniuliza anataka lori fulani aliona, but you never know. So hii unaipata na 720K. Leo niko na magari mingi guys. I just want to make one. Hii video itakuwa mrefu kiasi, so bear with me because magari hapa ni mingi sana. Hii inakaa Nissan Juke, si ndio? Unajua kuna gari zingine nazionanga ndani najua hii inakaa Nissan Juke hii. Ndio hiyo. So Nissan Juke niliwaambia mimi siipendangi juu inakaanga ni kaa imefurafura, imetoka kufight, but mademu anapenda hii gari sana. Hii ni KDL Nissan Juke ya 2015. Hii ni iko na stuff zote mpaka iko na 360 surround view. Inatoka 1.37 million, 1.37 million unapata hiyo gari. Ladies wanapenda hii gari sana, Nissan Juke. Hey, mademu wanapenda. Kwanza ukipata ngademu anaendesha Nissan Juke kama hii, wanakuanga wamejifeel. Anafungua kadirisha kiasi, anarusha nywele nyuma ra kama wazungu venye ufanya, unashindwa we. Na saa hiyo ni wig. We. It is what it is, man. All right. All right, all right, all right, guys. And then we just a minute, guys. Calm down, calm down, calm down.
Kwani hizi ziko aje? Okay, kuna hii KCK Toyota Hiace, mi naitanga Toyota Hiace 7L 1KD engine 3000 cc. Unapata hii gari ni iko na 1KD engine, ni 14 seater. Hizi ndio gari nakwambianga unachukua unaweka kwa barabara, utakuwa unapewa 5K per day. Unaweka trusted driver, trusted conductor, alafu unaingiza kwa sacco. So hii ni 7L, hiyo inakuwa inakupea ile daily flow of cash. Daily flow of cash. Tukitoka kwa hiyo tunakuja hizi gari unajua zinakwanga zimejipanga venye zimejipanga. Tunakuja kwa hii KDB. Which one is this? Which one is this? Kuna hii KDB Mercedes Benz, ni 3.25 million. 3.25 million. Which one, which one, which one? Natafuta hii Suzuki Jimny. Iko somewhere. Inafaa nikuwe naiona. Suzuki Jimny inafaa nikuwe naiona somewhere. Aka kanakuanga kagari ka 650 cc, imagine. Hii ni ya 2013, turbo ni 1.09 million. Hii gari ni 1.09 million. Aka kagari kanakuanga poa for off-road. Kama ikifika weekend unataka uende pale Malek Magadi kiasi, uende wapi ujibambe kiasi nini nini. This is the vehicle for you. Na nika 650 cc, so akakunywa mafuta. Sio kama hizi madefender manini aka kakunywa mafuta. So kama unataka kagari ka off-road kenye kata kupea stress, chukua hiyo Suzuki Jimny. Gari fiti sana, gari fiti sana. Alafu kuna hii Toyota Sienta, hii unauziwa tu 470. Hebu imagine, na hii ni 7 seater bana. Hii gari ni 7 seater. 470 unapata hiyo gari. And then kuna hii, I think hii Hiace ndo hii ndo nilikuwa natafuta ama sio hii? Oh, hii ndio yenye nimetoka kuonyesha, hiyo Toyota Hiace. So hii Sienta kumbuka nimekuambia ni 470, si ndio? Aha, alafu kuna hii ni Toyota Hiace yenye nimekuambia unaweka dere, unaweka donda, unakuwa unapata per day unapata kitu bana. Unajua hii maisha ya kasongo bana, hakikishanga uko at least na source of income yako zikuange mbili ama tatu. Ndio hapa Nairobi usurvive vizuri, unaona? Because ukitegemea kitu moja, hey, hii maisha ya kasongo ni ngori bana. Uchumi iko juu. So unachukua hii gari, hii nishakwambia ni how much. Hii Toyota Hiace nimekuambia ni gari ya 1.2 million, unaona? Alafu hiyo 1.2 million unachukua dere, unaweka hapo, unachukua wanaitwa aje, donda conductor unaweka hapo, unaijoinisha kwa sacco and then unalipanga per day, unapata hiyo 5K per day. Hii wanalipanga 5K per day, 7L huwa wanalipa 5 unless kama walichange, eh? But I think that's how it goes. And then kuna gari gani? Kuna gari gani? Hizi gari zinafuatana aje? Kuna hii Toyota Auris ya 2016 1500 cc unaipata na 1.55 million, 1.55 million. And then so hii ni 1.55 million. Hii gari inakuanga poa, ni Toyota but inakuanga na ile swaga kama ya Volkswagen Golf, eh? So guys, as we continue, nasikia Tanzania kuna curfew, eh? Mama Suluhu ameamua hii election ya leo itajua ijui. Kuna curfew huko, watu wakae kwa nyumba kuanzia 6. But we, noma noma. Anyway, wacha tuendelee bana. And then kuna hii Nissan Note ya 2014 1300 cc unaipata na 750 peke yake, 750 peke yake. Kuna hii Toyota Sienta KDP. Hii ni 1500 cc hybrid 7 seater unaipata na 1.55 million. Hii ni as good as new. Unaona hapo ndani? Hii gari ni as good as new. 1.55 million unapata hiyo gari. 1.55 million unapata hiyo gari. Alafu kuna Honda Diva. Hii inaitwa Honda Diva.
So Honda Diva 650cc ni ya 2012, 350K. Hii ni ile gari haikunywi mafuta. Nilikwambia gari ya 650cc huwa hazikunywi mafuta, unaona? So hii ni gari unanunua. Hii ni ya 2015. So hata ukiweka kwa Uber itakaa for only 2 years. Kumbuka like by the end of this year utapata gari za 2013. Wacha nikuchanue sasa. Unaona hizi gari za 650cc, kama ni gari ya 2013, ikifika the end of this year, this 2025, on Bolt na Uber watazikubali anymore, right? So watakubali tu gari za 2014 kukuja juu, like 2014, 2015, 2016, but gari za 2013 hazitakubalika. So kuanzia next year utaona hapa nikikupostia gari za hizi 650cc za 2013 zitakuwa bei ya chini sana, cause wenyewe sasa watakuwa na get rid of them, watakuwa wanazihitaji kwa Uber anymore. Na utu tugari nilikwambia tukunywangi mafuta. Chanuka, chukua kaka gari, wacha kulipa fare kila mahali unaenda, sijui so moja umelipa 50, umelipa. Hii gari ya 650cc unaweka hiyo mafuta ya so na utaenda penye unaenda. So hii gari unauziwa for 50K peke yake, na hii ni ya 2015, so bado unaweza weka Uber at least for the next 2 years, unaona? So ndio hii ingine. Which one is this? This one is KDG. KDG Suzuki Alto. Ni ya 2015 hii. Oh, hii unaipata na 450K. Sorry guys, I was confusing. Hii unaipata na 450K, hii Suzuki Alto, eh? Alafu hii Honda Diva unaipata na 350K. Sasa unaona hii ni ya 2012. So okay, this is what I was telling you guys, eh? Hii gari ni ya 2012, hii Honda Diva. Ndio unaona inauzwa bei ya chini hivyo 350K. Kwa nini? Hii gari sahii huwezi weka kwa Uber, huwezi weka kwa Bolt because ni gari ya 2012. Sahii hawachukui gari za 2012. Wanachukua gari za 2013 na 2013 zinaisha hii December. After January watataka tu gari za 2014 and above. Hey guys, nawapeanga information. Hebu tumeni kitu hapo kwa 0729532980. Eh? Nawapeanga double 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 triple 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 quadruple information bana. So guys, remember kama kuna gari unataka hapa, just contact me on 0729532980. 0729532980. Contact me ni kuconnect na any seller hapa hivi, na pia turusha kitu hapo. Support the channel manze, eh? Support the channel. So nimekuambia hii ni ya 2012, hii ni 350K. You can bargain because sasa hii jo ukinunua ni yako. Hii itakuwa yako, haitakuwa ya hata kama utafanya taxi itabidi ufanye offline taxi, ile yenye unaekanga kibao hapo juu umeandika taxi. Hii haiwezi kubalika kwa Uber, ni ya 2012. Gari za 2014 sahii Uber wanachukua 2014 and above. So that's how it is. So kama hii ni ya 2014, 15, hii ni ya 2015, hii Suzuki Alto. Hii at least kwa Uber itakubalika, alafu itumie for two years and then ikatalike. So that's how it goes. Na aka kamemaintainiwa vizuri, as you can see, kanauzwa 450 peke yake. Hii gari unanunua guys, unaicustomize. Nilikuonyesha hapa Suzuki Alto yenye mtu amecustomize hadi haikai gari normal. Alafu nakuwa uko na gari, unaweka mafuta ya so mbili, unaenda job. Mtu asikuambia ati ni kagari kadogo. Si hata ukioda Uber, si utu ndio tugari tunakuja na mnapanda. So mtu asikuambie ni gari ndogo. Hata wenye anakuambia ni ndogo, wakioda Uber hii ndio inakuja na watapanda. Na ni gari haikunywi mafuta. Guys, changamkeni bana. Mimi nawaambia hapa ma style deadly deadly. Hamsikii. Naambia hapa ma style deadly deadly, hamnisikizi. Sasa mambo yenyu itakuwa aje kama hamnisikizi? Okay, that being said, hii Ford ni gani? Kuna hii Ford Ranger hapa. I'm not Ford Ranger KCC. Let me skip that first. Kuna hii Passo new shape. Kuna hii Passo new shape. How much is this? KDR ni 950K. Unapata hii gari na 950K. That is a good price considering Passo sahi inatokanga 1050 ama 11 1000, 1,100,000. So 950 amekutolea kakitu hapo, na bado I think you can still bargain. Umwambie we bana, toa hiyo 50K ya juu nichukue na 900. Na hii ni Passo. Passo kumbuka ni gari itakuserve, eh? Usisahau hiyo ni gari itakuserve kweli kweli, eh? And then kuna hii KBV Toyota RAV4 inatoka 750K, 750K. Kuna hii Mazda Demio KDJ unaipata na 20, ni ya 2014 1300 cc petrol engine unaipata na 570K. Ndio hii hapo unaoshewa mapema ndio uichukue. 570K unachukua hiyo gari. Alafu kuna hii gari nilipost jana. So nika mwenyewe akaona nimepost, lakini alikuwa tu ameniandikia price, hakuwa amesema inaitwa aje. Sasa kwa hiyo video jana nikasema, he, hii mwenyewe ameandika tu Beast, hajasema inaitwa aje. So huyo mwenyewe amenitumia laka, ambaye we buda wacha hizo bana, hii ni GT83. So I hope I'm guessing inaitwa Toyota GT83 Beast. Inatoka 1.9 million, 1.9 million. If interested njoo uchukue hiyo gari. Alafu hapa hivi kuna hii Toyota Vitz 1300 cc Jewela 2013 700K. Alafu chini yake kuna, which vehicle is this? Isis, Isis. Hiyo jina ni, so unajua wale wasee wale. Iko wapi hii Isis? Mbona siioni? I remember it but I'm not seeing it. So I'm wondering what's going on. Let's keep that for now because I'm not even seeing the vehicle. Let's keep that for now. I'm not seeing the vehicle. Natafuta hiyo Isis. Okay. Kwani hizi gari zinanichanganya. Okay. Just a minute guys, let me be sure, let me be sure. Okay, kuna hii Toyota Isis, ni 1800 cc 2008, 7 seater two wheel drive. Mwenyewe anakuuzia na 750K peke yake. 750K peke yake. And then kuna gari gani ingine? Which one? Ah, hii ni ile Jimny, si ndio? Oh, aka ni kale ka Suzuki Jimny nishakwambia guys. Aka ka Suzuki Jimny nishakwambia ni 20, ni ka 2013, ndio hizo picha zote. Aka unaenda nako off road, eh. Aka ni kagari kadogo lakini off road kako fiti bana. Aka unachapa ma off road zako hapo weekend peke yako tu, maybe na beshte yako, mbaya sana. Alafu kuna hii Mercedes Benz. Hapa kuna Mercedes Benz mbili, najua zitanichanganya. Kuna hii Mercedes Benz C180, right? AMG line fully loaded inatoka 2.9 million. Hii inatoka 2.9 million. And then just next to it kuna Mercedes Benz ya GLC 250 4MATIC ya 2017 unaipata na 4 million. 4 million. Alafu kuna hii Toyota Vanguard KCM 2 wheel drive 5 seater unaipata na 1.63. Hii ndio inabishananga na Nissan X-Trail. Hiyo ndio competition ya Nissan X-Trail. Alafu kuna hii 2017 Mazda CX-5. Hii sasa ni diesel. Sorry guys, hii ni diesel, 2.2 liter, all wheel drive, yani ni 2200 cc in short, eh. 2.68 million, 2.68 million unapata hiyo gari. Alafu kuna hii Audi A3 hatchback Sline 2.65 million. Alafu kuna hii Nissan QD. Hii sasa ni, I think hii ndio kama 3L ya Toyota, eh. Ni manual, unaipata na 470K. Hii gari unaipata na 470K. Alafu chini yake kuna Toyota Hilux manual diesel 4 wheel drive local, ni ya 2020, unaipata na 3 million. 3 million unapata hii gari. 3 million unapata hii gari. Alafu chini yake kuna gari ya mkulima mdogo. Hizi ndio gari nakwambianga nunua bana, ujipange nazo. Ziko wapi zingine? Zinafaa zikuwe kadhaa, si ndio? Oh, I'm not seeing it. Okay. I think utaziona huko mbele. Hizi picha saa zingine zinakuanga mixed up. So hii ni Toyota 110, eh? Hii ni Toyota 110 hot deal 250K peke yake. Imagine a quarter million. Na hiyo 250K nilikwambia hizi bei una bargain. Unaambia huyu msee niko na 200 manze, nipatie hiyo gari. Alafu msee atakwambia hapana, 200 hapo umeshuka sana, we nichukua na 240. Alafu wewe mwambie hapana, basi acha nikuongeze 10K kwetu 10. Alafu yeye akwambie ai bro manze, hapo hapo hapana manze, fanya hivi, we nipatie na 230. Alafu unamwambia hapana, acha nikupe na 220. Hivyo, alafu mnapatania 225, yeye ameshuka na 25K, we umepanda na 25K. Hivyo tu msee, jua kubargain, jua na lugha tamu bana, eh? So hii unaipata na 250 na iko Thika. Hiyo gari iko Thika. Alafu which one is this? Hii ni Toyota Vitz, KCZ, Toyota Vitz 1000 cc 2013. Hii nayo unaipata na 540K. 540K. Alafu kuna ndio hiyo gari. So hii ndio nimekuambia una bargain, unaichukua na 225 hapo, unaona? Hii inauziwa 250. Hii ni Toyota 110 bana. Unaona ndio hiyo gari ndani. Hii ni gari itakuserve. Usikaone hivi. Toyota bana, hii ni Toyota 110. Hii ndio kila mtu ananunuanga as their first car bana. Unanunua, unaicustomize pole pole, unaweka screen hapo kando, unaweka ambient light hapo ndani, unaweka carpet chini fiti, una customize hiyo, una change vitu. Hizi gari nakwambianga aje guys bana. Nakwambianga aje kuhusu hizi gari bana. Hii gari unaicustomize. Mtu anashindwa, hii ni ile gari kweli? Hii ni ile gari kweli? Naambia ndio hiyo hiyo gari bana. So, kuna hii KDM ya Red Mazda CX-5 diesel XDL 2200, hii ni 2.95, 2.95 unapata hiyo gari. Ndio hii bado hiyo Toyota. Alafu kuna hii KCJ Toyota Ractis unaipata na 420K. Hebu imagine Ractis ya 420K guys. Alafu kuna chini yake kuna, which one is this? Hii Probox. Wacha tuachane na hii Probox kwanza. Ni kama ama which one is this? KCJ. Wacha tuachane na hii kwanza cause sioni, sijui ni kama niliruka sikuiandika ama nini. I'm not seeing. But nilikuwa nimekuonyesha kwa video ingine. If you remember video ya, hebu angalia video ya juzi. Video ya juzi on Sunday or Saturday, one of those video nilikuwa nimepostia hiyo gari na ikumbuka juu unaona imepimpiwa pimpiwa hapa mbele na ma word hapa kwa kona inakaa ni kama Wolverine aligwara. Nani anajua Wolverine ule wa Marvel Comics, eh? The Wolverine anakuanga na blades tatu zinatoka huku kwa knuckles. Alright, and then kuna hii Nissan Tiida hatchback ya 1500 cc 2007, 320K, unaipata na 320K. Alafu kuna hii CRV. Hii Honda CRV, huyu msee ameniandikia hivi, the owner needs money urgently. So huyu jamaa anahitaji pesa, I think ako na shughuli maybe anahitaji pesa, anauza hii gari 660 na iko Kiambu. So kama if you are interested, unajua mtu anahitaji pesa, I'm not saying you take advantage, but I'm saying mtu anahitaji pesa, mtasikizana naye bei haraka. Na hii ni Honda CRV. Honda CRV nilikwambia hiyo ni gari, I guarantee you, hiyo ni gari itakuserve. Honda CRV, ai, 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 iko na ile reliability ya RAV4. Ni gari haitai kusumbua. So ukipata mwenye anahitaji pesa hivi, huyu ndio unaongeanga naye haraka, mna bargain, unachukua gari. And then kuna hii KCK. Which one is this? KCK. Which KCK is this bana? Ama hii ni Subaru Legacy. Ya, oh, Subaru Legacy 2500 cc unaipata na 890K. 890K. Hapa hivi kuna Nissan March. Nissan March two wheel drive iko Murang'a. Hii unaipata na 365. Hiyo bei si mbaya, lakini mi nakwambianga hapa Nissan March usiwahi nunua past 350K. But kama ameandika 365 hiyo ni poa, cause inamaanisha utabargain uchukue na kitu 340, 320, yeah. So Nissan Note naambianga mtu usinunue past. Nissan Note inafaa bei yake inakuanga 350, hapo ndio unapata hiyo gari. And then kuna hii KDJ Honda Vezel non-hybrid. Hey, this one looks nice bana. Alafu ni Vezel. We, Honda Vezel ni gari mzuri. Hii ndio ili replace. I'm not sure, hebu niambieni hii gari ili replace gani? Honda Vezel ndio ili replace Honda Stream ama? I think so ama. I'm not sure, but I'm not sure. I'm not sure. Let me just I will Google nikwambia. Sitaki kusema vitu sijui. Eh? So hiyo Honda Vezel, hii ni gari mzuri. Hii ni gari mzuri kabisa. I assure you. Eh? Hii ni gari itakuserve fully bila maneno. It goes for 1.79 million. 1.79 million. Hii iko sawa ndani, unaona? Guys, unaona? This one iko sawa ndani. Hii ni Vezel bana. Honda Vezel ni gari mzuri. In fact, mimi acha nikwambie, unaona kama between hii gari na CX-5, I would pick this one, me personally. Me between Mazda na Honda, I always go for Honda. Right? Wacha tu niseme mi ni fan wa Honda cause for between Mazda, Toyota na Honda, I will always go for Honda. So hii ni gari fiti. Ukinipatia hii gari ama ukiniambia ni choose between hii Honda Vezel na CX-5 na gani ingine, I will choose this Honda Vezel. Hii gari iko fiti. I know itaniserve vizuri. Haya, tukiendelea, hii ni ile Nissan March. Aka ka Nissan March, kumbuka nimekuambia kanauzwa 365 eh. Alafu kuna hii, which vehicle is this? KDJ Toyota Fielder ni 1.2 million. Hii ni non hybrid. Just next to it eh, kuna hii KCU Toyota Fielder, hii unaipata na 850K. So nakwambianga gari customize venye unataka. Sasa huyu swag yake ni kuweka blue blue finishes kwa place ya kujifunga. Hiyo pia ni swag. Hiyo pia ni swag. And then we tumefika hadi kwa nyumba. So kuna hii Toyota Fielder, but hii wacha ni kuanzisha. Hii wacha tuachane nayo. Hii ni mambo ya mabank, sijui ulipe 400K depo nini 24 months 900. Ai, too much, too much of that eh? Too much. Alafu nimetumiwa leo hadi nyumba. Guys, hadi nyumba. Wenye wanataka kununua a ready built house. Ready built house. Kuna nyumba hapa hivi, the house is on sale. Iko kwa 50 by 80 land. Title deed iko ready. Hii unauziwa na 16 million. 16 million eh? Guys, unaona sasa hii ukiwa na hii bana, ukiwa na hii na ukuwe na gari mbili hapo na kagari kamoja ka wife, si uko sawa man? Ama nyi mnaombanga, unajua Najua mimi nakuanga mtu simple. Mi sinanga, mi sitakagi kinyumba kikubwa kama sijui. This one is perfect. I don't need like nyumba, oh, it's too much for me. No, this one is perfect. So guys, 16 million hii nyumba unaipata. Na iko na ready title deed. We, hadi nyumba naanza kutumiwa guys. Tutaenda hivi tuomoke. Tutaenda hivi tuomoke bana. Tuingie real estate plus magari. That being said guys, I need your support kwa hii channel. Manze nyinyi ndio mnaniinua. Nalipia hapa kamera. Hebu check this out. Nataka hii kamera, nalipia hii kamera. I already started paying for it. Kindly guys, tunahitaji kamera ya nguvu for the channel iendelee, tukuwe tuna video quality. So hii ni kamera fiti sana, unaona iko na so many features, ina capture up to 8K resolution, iko na flow state stabilization, 48 megapixel sensor. Iko sawa kabisa hii. Hii kamera nalipia mosmos, nalipa mdogo mdogo, kumbuka si ni mahasla, si ndio? And this is the pay bill. So you can support the channel by chipping in. Hapo unaweza rusha kitu yoyote. Ukuwe na 10 bob kwa M-Pesa nirushie hapo. Ndio hiyo pay bill, ndio hiyo account number. Ukiwa na 30 bob rusha, ukiwa na so mbili rusha, ukiwa na thao rusha, ukiwa na thao 10 rusha hapo. So nini yenyewe inatoka 55,000, 55,500 na so far nimelipa 8,300, imebakisha balance ya 47,200. Ukirusha tu hapo utaona ikikupea message yenyewe. So guys, changieni manze, changieni penye unaweza, rusha kitu unaweza, nita appreciate sana. Accessories zote nishanunua, I just nangoja tu kamera nijaze nichukue kamera. So this is the camera itself, kamera poa sana, inaitwa Insta360 S Pro 2. So changia venye unaweza weza guys, nirushie kitu yoyote hapo yenye unaweza weza. I will appreciate kitu yoyote yenye unarusha, mimi na appreciatingi. Hakuna pesa na ati mtu anakuambia oh nitumie nini. Hii kumbuka, hii si ni pesa ati unanitumia ikuje kwangu, haikuji kwangu. This one goes directly kwa penye nalipia. So tuchangie mazee channel iinuke vizuri. Sahi sitaki, sahi siulizi ati mtu anibuyie camera anymore, cause mimi mwenyewe naichangia nalipia. I just need you guys ku chip in penye unaweza, changia ka kitu kidogo penye unaweza tu guys. Hata ikuwe 10 bob ukirusha hapo, si utakuwa umenipunguzia 10 bob. Hata ikiwa thao 10, si utakuwa umenipunguzia by thao 10. So this is the balance. Unaona pesa nimelipa so far ni 8,300 na total amount ni 55,500, so balance ni 47,200. So rusha hapo kitu yoyote guys, that is the pay bill. Anything you can, Mungu atakubless tu sana na channel iendelee kupanuka. Thank you so much. Nakumbuka niko na accessories zote, kila kitu nishanunua, imebaki tu kamera peke yake. Na kamera ndio hiyo inakam anytime soon. Tukikazana before the end of the year, si tutakuwa tumepata hii kamera guys. Rusheni tu kitu unaweza rusha hapo. Hii si hata unitumie do, just send it hapo hivi kwa hii pay bill. So ndio hiyo pay bill 4040299 na ndio hiyo account BB32753. So thank you so much guys. Wacha nikuonyeshe pia accessories uone ziko ready already.
So guys, as you can see, accessories za hiyo kamera zote ziko around. I only nataka tu kumaliza kulipa hiyo kamera nichukue. You can see niko na accessories zote za hiyo kamera. From clipper to 256 GB SanDisk Extreme memory card. Hii nilinunua 4500. Kuna paka extended selfie stick, zote ziko available. Ni kamera tu ndio nimalize kulipia nichukue, kazi iendelee. So unaona hii ina extend kabisa, inaenda inaenda. You see, unaona venye hii ni mrefu, inaenda kabisa, inaenda. Hii yote hizi ni accessories za hiyo kamera. Yeah. So kuna hii pia. Hii sasa ndio the original Ulanzi. Hii nilinunua 6000, 6000. Hii pia ni hii paka iko na lanyard yake hapa hivi. Unaona pia hii ina extend, inaenda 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 inaenda.
You see, ona tu venye ni mrefu. Twende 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 twende, ni mrefu sana. So hii inatumika kwa hiyo kamera. Hizi zote ni accessories, mpaka kila kitu iko ready saa hii. So it's just the camera. So chip in penye unaweza, hiyo ni nini nimekuambia, hiyo pay bill, rusha kitu yoyote hapo, ikuwe 10 bob, ikuwe 30 bob, ikuwe 500, ikuwe 2000, ikuwe 10,000. Rusha kenye unaweza rusha hapo, tupate hiyo kamera, content ijae kabisa. So niko na accessories zote zote zote. Yeah, so I hope umesikia hiyo. Nalipia hiyo kamera guys, nalipia hiyo kamera. So chezeni kaa nyinyi bana, changia kitu hapo, tuma kitu kwa hiyo pay bill. Hiyo pesa inikujia hata kidogo, hiyo pesa inaenda direct direct kwa vendor wenye wanauza hiyo kamera penye nalipia. So ukituma kitu hata kama ni thao moja, utume ka 500, utume so mbili, kitu tu unaweza. Hiyo ni kusupport tu channel. Kumbuka I told you guys, unajua hizi magari zote ningekuwa dealer ama broker. Ningekuwa dealer ama broker ati hizi gari zote naweka commission. Gari naongeza 30K yangu commission. Hapo ndio mngesema ai we sasa unauza hizi gari bana unapata commission bana, si ununue kamera. Me I don't do that. I only connect you guys. Mi nawa connectingi na seller, nyi wenyewe mnajitetea, mnaongea, mnaenda kufanya test drive, mnanunua hizo gari. Huwa si benefit anything. Mi nawambianga tu mnibaie soda. Na hata nikisemanga soda, some of you guys mnanipeanga tu, hata nimekuconnect hadi na seller, hadi umeniambia nikuulizie kila kitu na kuulizia. Some of you mnanipeanga just kalitu exact soda yenye itanunua soda. Na mimi huwa si complain, mi huwa nashukuru, nasema until nikuwe broker ama nikuwe dealer, for the time being nitasurvive na kile kimepatikana kidogo. So nawashukuru tu sana. But guys, since mi pia ni hustler kaa nyinyi, manze nichangieni hiyo kamera bana, tununue kamera manze, tukue na good content sasa. Unajua hizi mayard, imagine kama natumiwa gari mingi hivi kupost, unaweza imagine ni mayard ngapi nimeitwa. So hizo mayard niende ni record hizo gari zote, alafu sasa tuko fiti, tunapata za yard na tunapata hizi za picha zenye tumetumiwa. That being said, hii gari, hii nyumba nimekuambia inauzwa 16 million. If interested, utanishtua. Alafu kuna hii Toyota Ractis ya 2011 1300 cc unaipata na 720K, 720K. Alafu kuna hii gari Toyota 102 iko Othaya. Hii gari unauziwa tu 350K. Ona hii gari ndani 350K peke yake. Unaona hii gari? Hebu nikuonyeshe hapa video uone hii gari venye mtu alinunua akaicustomize. Hii gari uone venye mtu alinunua hii gari akaicustomize, mambo mbaya. Hebu uone, just look at this. Nakwambianga usiwahi acha gari. Sasa hii gari unaweza inunua 350K alafu ifanye, yani hiyo gari amecustomize mpaka anasema this was not bought, it was built. Hii haikununuliwa, ilijengwa. So wacha uone gari venye imejengwa. Hata we nunua hii uende uijenge.
Hello guys, leo niko na gari ya every man's dream. Watu wenye wanapenda magari. Gari hii ni gari ya 1994 Toyota DX. Look at that engine bay. This one is a naturally aspirated engine, mpaka ameweka pipe ya chuma for cooling. So hii gari paka iko na coilovers. Let me show you. A good definition of built not bought. Let me show you the interior. Gari speedo inaenda mpaka 240. It also has sparkle bucket seats. Angalia tena steering wheel venye inakaa. Tuchaona boot. Let me show you the boot. Proper definition of built not bought. Hii gari hata we user amesema hivyo, but this car looks so good. So hii ni gari unaweza chukua, unaweza kuja nikuuzie kama hii, uifanye modification zako venye unataka. Look at that. Gari mpaka iko na hood vents. Manual 5 speed. Tena nimesahau the most important thing, iko na sunroof. Look at that.
Proper dream car.
Guys, umeona hiyo gari venye imefanyiwa kazi bana? I usually tell you, usiwahi acha gari, nunua gari, ifanyie majambos, hata wewe mwenyewe ubaki hey, ye. Gari iko fiti manze, umeona hiyo steering ameweka sunroof, amekuwekea hey bana. So cheza kama wewe, nunua hiyo gari. Nunua hiyo gari bana, uichangamkie. Aya, alafu hapa hivi kuna Isuzu D-Max, kuna hii Isuzu D-Max, hii ni gari ya biashara, gari fiti sana. Hapa sipatangi Isuzu D-Max kiurahisi. Ni 3000 cc manual 5 speed, ni ya 2011, unaipata na 1.65 million. 1.65 million unapata hii gari Suzuki, na hii ni single cab. Hiyo ni single cab. Alafu kuna hii pia, hii unaweza nunua as your first car, uicustomize kama hiyo gari tumetoka kuona. Toyota Premio Nyoka 370K. 370K unapata hii gari. Hebu imagine, alafu una customize inarudi form. Umeona venye mtu amecustomize gari hapo. Usiwahi acha gari. Alafu kuna hii Subaru Outback ni ya 2014, ni 2500 cc non turbo, unaipata na 2.18 million. Kuna hii Toyota Harrier 2000 cc double sunroof iko na 2.75 million, 2.75 million ndio hiyo gari. Huyu ametuma picha mingi ndio uone. Unaona hapo juu double sunroof ndio hiyo, mbele na nyuma. Alafu kuna hii KCS Audi A3 ni ya 2012 petrol 1400 cc unaipata na 850K. Kuna hii Mitsubishi Lancer, people always sleep on this vehicle, gari mzuri. Cedia ni ya 2000 year of manufacture, ni 1500 cc, 1500 cc iko na 195,000 kilometers mileage yake, na hii unauziwa tu na 380. Unaona, leo nakupea deals mzuri mzuri, nakupea za mamilioni na nakupea za chini ya 300 na 200 na 400. So hii unaipata na 380. Alafu kuna hii Toyota Prado J120 2005 2700 cc 7 seater iko Parklands unaipata na 1.5 billion. Kuna hii KCJ, which one is this? Which one is this? KCC ati KCJ, KCC Toyota Land Cruiser 2008 4700 cc four wheel drive unaipata na 3.5 million, 3.5 million unapata hiyo gari. Alafu hapa kuna Toyota Premio 260 series ni ya 2010 1800 cc two wheel drive unaipata na 1.3 million. Sasa hii iko in good shape, eh? Just look at that man, 1.3 million na hii ni Premio. Look at that. Sasa unaona hii gari unaichukua, unaenda unatoa hii screen. Kuna screen ya Toyota Premio yenye iko saa hii, unaenda unatoa hii stuff hapa mbele yote, unaweka hiyo infotainment hapo, unaona? Hapa chini unaweka ma ambient light, eh? Guys, una customize hii gari. Ah, hii gari ni mzuri. Alafu unaona iko na push to start button. Unajua hii ni push to start button. Siku hizi hauingizi key utan gari ati tui wi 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 run run run. Ah ah. Siku hizi tuliachana na stori za kuturn key, eh. Siku hizi unafinya hapa push to start. Unafinya haka ka button haka. Unaona haka ka button haka? Hapa hivi unafinya gari na start. Siku hizi ni kama unacheza PS, gari zimeendelea, tuko 2025 guys, mambo za kufanyisha kitu wi wi wi, hapana, unafinya gari na guruma bana. Technology nani? Teknolojia. Teknolojia. Ushaiona hiyo meme pale pale TikTok. Alright. So hii unaipata na 1.3 million. Hii iko in good condition. Manze hii hata sihitaji kuambia. Alafu unajua hii ni premium. Hii ni premium, hii ni gari itakulast hadi ushangae ni aje. Haya, kuna hii Audi Q5 2016 2000 cc, hii unaipata na 3.65 million. Hii Sienta ni gani?
Okay, hii wacha tu skip cause hata siioni. Haya, kuna hii KDL Toyota Rush 2016 1500cc unaipata na 1.63 million. 1.63 million unapata hiyo gari. Alafu kuna hii so hii ni 1.63 million, hii ni Rush. Alafu chini yake kuna hii Toyota Wish ya 1 million, Toyota Wish ya 1 million. Hii ni ya mtu kibinafsi anaiuza. Kuna Nissan Juke ingine hapa ya 2011 automatic 1500cc. Hii nayo unaipata na 800K. 800K unapata hiyo gari. Alafu kuna hii Toyota Succeed ama Probox 1500cc 2018 unaipata na 1.07 million. Sasa gari kama hii ndio nakwambia una bargain, unaambia huyo mtu hapana bana, mimi sikupatii hiyo 70K ya mwisho, acha nikupe 1 million uchukue gari. Haizi kataa. Hizi gari ni kubargain. Alafu kuna Prado. Kumbuka mimi ni fan wa Prado mbaya. Hii ni KB, hii ni KCN, hii ni N ama ni K? Hapo mwisho sioni vizuri. Toyota Prado TX J150 2010 automatic diesel engine 3000cc 4 wheel drive unaipata na 2.9 million. So 2.9 million unapata hiyo gari. Next to it kuna another Prado, although hii ni J120. Kumbuka hii ni J150, hii ni J120. Mimi ikuwe hata J gani, napendanga Prado kabisa. Mimi ni fan wa Prado guys. One of my goals ni lazima niendeshe Prado yangu. That's one of my goals na itatimia soon. Lazima napenda tu Prado, sijui kwa nini. Hata ukiniulizanga kwa nini, naipendanga tu. Niko sure each and every person hapa mwenye mna watch, kuna tu gari yenye unakuanga umeipenda tu, hujui ni kwa nini. Yeah, mi niko hivyo na Prado. I love Prados. I don't know even why. Napenda tu venye inakaa, napenda venye taya ziko, napenda height yake, napenda venye ndani kunakaa, napenda hapo mbele venye inakaa, nyuma venye inakaa, side profile venye inakaa, juu venye inakaa. I just love this vehicle. So, hii ni Prado J120 2008 diesel engine unaipata na 2.4 million. So unaweza amua uchukue hii ya 2.9, right? Unaweza amua uchukue hii ya J150 ya 2.9 million ama uchukue hii J120 ya 2.4 million. It's up to you. You have the choice, eh? We ka beautiful ndiaka, kamrembo, ka slay queen. We Mercedes now. So hii ni Mercedes C250 2017 2000cc, iko na 84,000 kilometers genuine mileage, ni petrol, 3.6 million. Hey, Mercedes nao jo, sedan zao bana zinakanga tu gari man. Check hiyo gari bana. We, cheki huyo msupa yo. Ne, hii ni gari. You guy my guy, hii ni gari yani hata unajua. Ukiingia mahali kuna respect tu unapata yani. Hizi gari utapigia demoni akatae kukuja kusikia unasemaje. Umpigie hata kama unataka kumuuliza direction atakuja mbio sana, unaona? Hii ni gari ukiingia mtaani ka uko Kayole kila mtu anashindwa na huyu ametoka wapi anaenda wapi. Dandora, Kibich. Hizi ma area za wakuu za wajanjeze. Gari kaa hizi hazikuangi huko, unaona? Yaani, we. Oh, come on. Tunatoka kwa hii supu hivi tunakuja kwa huyu mwenye anakaa tu venye anakaa. Sasa unaona design matters. Check hii design ya hii Mercedes. Compare na hii Juke. Hii Juke nimetoka kuonyesha bei, so let me go. We. Alafu hapa kando kuna mnyama. Mu animal. Him. We. Huyu sasa si Slay Queen. Huyu ni him. Huyu nikinunua na muita Thanos. Guys, huyu nikinunua gari kai nitakuwa naita Thanos. Si mnajua Thanos, ule mwenye anapiganga kina Avengers mbaya. Anaongeanga tu in IG caps, aongeangi normal. Anakuanga na aura mbaya, eh? Thanos is one of the most dangerous villain of any movies.
So mi nikinunua gari kama hii nitaita Thanos because mi ni fan wa movie, but kwa movie zote zenye nishaiona, ukiniambia ni watch movie moja for the rest of my life, wacheni niwaambie. Unajua siku hizi tushaanza kujuana na nyinyi guys, nawaambianga kila kitu about me. Ukiniambia ni watch one movie for the rest of my life, ama uniulize my favorite movie ever, movie yenye naipenda kwa movie zote zenye nishai watch, na nimewatch thousands and thousands of movies, ndakuambia my favorite movie inaitwa Avengers Infinity War, yenye jangili anaitwa Thanos. Ah, I love that movie, man. Alafu movie yenye napenda jangili, alafu huyo jangili ndiye ana win, napendanga hivyo sana. So hii gari nikiinunua naita Thanos, the Mad Titan. Hey. Anakuanga na aura huyo jamaa bana, anasemanga anasema anakuanga tu na maquotes kali kali, kila kitu anasemanga inakuanga quote, aongeangi normal. Alafu napenda hiyo movie kwa sababu hiyo movie ndio iko na watu tu wanafaitia Wakanda kwa Black Panther huko. Alafu hiyo ndio movie yenye iko na the strongest Thor. Napendanga Thor. Mnajua ule Thor, ule jamaa God of Thunder huyo? Hiyo ndio the strongest version yake. Anaingianga Wakanda kana anasema, "Bring me Thanos." So that being said, sorry I was a little bit geeked up. Napendanga hiyo movie sana, nikiongelea mi huchangamka. So mi nikinunua hii gari naweza ita Thanos. So hii ni Lexus LX 570. Hata Ruto anapendanga hii gari pia, si ndio? Ukiangalianga Ruto, si ndio ile gari hii gari anaipenda if I'm not wrong. Hii ndio ile gari hata during ma campaigns nini, campaign zile zake, ile time alikuwa anasemanga yeye ni hustler. Unajua siku hizi asemangi yeye ni hustler anymore. Siku Kasongo alikuwa anatembea akisema yeye ni hustler, ma dynasty waende home. Hii ndio gari alikuwa anatumia hadi time amekuwa president, anapendanga hii gari. So Lexus LX 570 2018, 5600 cc, 35,000 kilometers only, na inatoka 14 million. So if huyu Thanos anatoka 14 million. Hii unajua ni gari hata ukiendesha hata mata haiwezi kugonga, mtu hawezi kukaribia. Kuna hii Nissan NV200 Vanette ni ya 2017, 1600 cc, unaipata na 1.38 million. Kuna Prado ingine hapa J120. Nakwambia mimi napenda Prado mbaya. 2006 3000 cc unaipata na 2.45 million. 2.45 million. Alafu hapa hivi kuna Mazda Demio ya 2009 1300 cc unaipata na 580. 580. Alafu kuna hii Nissan X-Trail ya 2006 2000 cc unaipata na 790K. 790K. Kuna hii Mazda Demio ingine ya 2009 unaipata na 580K. Hii nishai kuonyesha. Alafu kuna hii Tata. Ha? Kuna hii Tata KDC Tata local accident free unaipata na 5.2 million. Hii ni ya kubeba mchanga, kubeba zile nini za kujenga nini, gari ya nguvu sana. So hii Tata lori unaipata na 5.2 million. 5.2 million. Alafu chini yake kuna hii Toyota Hiace, hii ni 5L engine. Sasa hii unaona iko na viti already guys. Hii nayo unanunua unaweka pale mtaani, ikubebeange watu wa mtaa. Mtaa yako inaweza kuwa kaa kutoka Kayole hadi Dandora ama Allsops hadi Githunguri, si Githunguri, Githurai. Ama Eastern Bypass kutoka Ruiru hadi Ruai. Hizi ndio gari unanunua unaweka kwa hiyo biashara. Na hii iko na viti already. So hii unaiweka tu kwa sako, unaweka dere na donda. So hii 5L, this is a 5L engine. Hii nayo unapewanga 2500 per day ama 3000 kama dere wako na donda ni watu wazuri wenye hamsumbuani. So unaona unaweza nunua hii gari uiweke. Na imagine inauzwa 680 peke yake guys.
Hii inakaa poa sana. Hii hata mi ningekuwa na do ningeenda kuichukua bana. Hii unajua gari kama hii guys unanunuanga unarusha hapo kwa barabara, hii inakupeanga ile daily income, daily flow of cash. And you need that. Ukiishi Nairobi inafaa kuna ile job unangojanga mwisho wa mwezi, mshande sawa. Alafu kuna ile job inakupeanga daily income. Sasa hiyo ndio hiyo daily income ndio ya matumizi, unaona? Alafu ile mshande ile main ile, hiyo sasa ndio unachapa nayo shughuli zako main. Nawaambianga vitu hapa bana, 680 manze. So hii gari unachukua, unapigia huyu jamaa, unamwambia we bana, nitengenezee hiyo bei 680 ni mingi, nifanyie hata 650. Unachukua hii gari iko na seats already, unaona? Unaenda una kujoinisha sacco haikuangi pesa mingi. I think hizi kwanza hizi sacco za mtaa probably less than 4000 probably. Unajoinisha sacco, unaweka dere dere, kupata na donda ni haraka sana ukiwa na gari, very fast unapata donda na dere. Hizo zinanga pressure hizo. Wanaanza kubebea we unangoja every day unapata gari, unapata do yako. So hivyo ndio unafanya ukiwa kuna msee ako pale Kayole Junction ako na hizi gari kama tano. So imagine ukiwa na hizi gari tano na kila siku zinakupea 3000. Kwanza yeye analipwangwa 3000 every day. Gari tano 3000 every day. Hiyo ni pesa ngapi? Hiyo ni 15,000 per day. Huyo msee hakuna siku ataisota. Alafu sasa yeye, oye, watu wamejipanga hii Nairobi. Hebu imagine huyo jamaa anaingiza kwa hizi gari anaingiza 15,000 every day. Alafu yeye ni Shylock. Wale watu wanakupea thao moja, unamrudishia ikiwa 1300. Ye ni Shylock. Aya, ana supply wifi. Ye ni wifi supplier. Hey, mani, bondo ni Mugikuyu mani. Hey, huyo ni Gikuyu na nusu bana. Ana akona mabizi. Sasa huyo jamaa kuna siku ataisota. Na ukimpatanga mtaani, ananga maneno, amevaa kiapron anakaa tu mse hivi hivi, lakini mse ako na doa amejipanga. So it's all about strategy. Kusurvive Nairobi ni strategy. Unachapa strategy, unakuwa uko fete. Alafu kuna hii Peugeot, hii Peugeot nilikuwa nimekuonyesha. Kumbuka tunasema Peugeot lakini ni Peugeot 44 1400 cc petrol engine, unaipata na 730K, 730K, 730K. Alafu kuna hii Toyota Vitz 1300 cc unaipata na 650K. Alafu kuna hii Toyota Probox, hii inakaa supu ama juu ni black. Toyota Probox 2015 two wheel drive unaipata na 950K, 950K. Alafu kuna hii BMW X5 ya 2010 3000 cc, unaipata na 1.9 million, 1.9 million, 1.9 million. Alafu kuna hii Isuzu D-Max ya 2015 manual 5 speed iko na 1.8, unaipata na 1.8 million, 1.8 million. Hey guys, najaribu kwenda haraka juu hey, hizi gari si zimekuwa mingi hata kuliko vile nilikuwa natarajia. Zimekuwa mingi sana. Alafu kuna hii Suzuki Solio, Suzuki Solio. Hii sasa ni Suzuki version ya Passo. Hii ndio Passo ya Suzuki sasa. So Suzuki Solio ya 2014 ni 1300 cc, 150,000 kilometers mileage. Unaipata na 560K, 560K. So guys, 560K unaipata na. Okay guys, as we continue looking at the vehicles, I wanted to remind you guys that I'm an artist. That is my full-time job. My career is as an artist. I'm very talented. I draw people for a living. I've been doing this from 2015, that is 10 years, and I've drawn over 5,000 different people and delivered them to my clients all over the world, from Kenya to Dubai to USA to everywhere, Middle East, kila mahali nimedeliver arts. So if interested, kindly support my work by ordering an art pia.
Order an art of your loved one. It can be your wife, it can be your husband, it can be your mom, your dad, it can be a family portrait, it can be an art of yourself, your daughter, your son, your auntie, your colleague. Maybe your boss is retiring or you want to impress your boss. Order an art for themselves. You just send me a picture on my WhatsApp. My WhatsApp number is 0729 532980. 0729 532980. You just send me a picture there. Unalipa deposit, mi nakuchapia kazi, nikishamaliza naenda na mount na kuletea. My artworks are long lasting. They will stay on your wall for more than 10 years. They are waterproof. Kazi fiti kabisa. So I draw anything you may want. Ikuwe mtu, ikuwe mnyama, ikuwe your pet, anything. I can draw them. And kumbuka, art is very unique. Sio kama picha. Picha unaweza pigwa the same pose kwa any studio, but art is very unique from each and every artist. So thank you guys for the support. Send me your picture, send a picture of your loved one, nikuchoree kazi. I will do it and deliver it just as agreed. So I charge, my prices are very budget friendly. I charge 3,500 for one person. I charge 5,000 for two people, and I charge 6,500 for three people. Kama ni watu watatu kwa same art inakuwa 65. Kama ni mtu mmoja ni 35. Na hiyo ni complete with the mounting. So contact me anytime. Call, text or WhatsApp me on 0729 532980. Thank you so much. Wacha tuendelee na the art, the cars. Yeah, then kuna hii Toyota Noah ya 2013, KDB 2000 cc 7 seater two wheel drive, unaipata na 1.15 million. 1.15 million. Aya, kuna hii KCR Toyota Axio ya 2011 1500 cc two wheel drive, iko Jomoko, sijui Jomoko ni wapi, unaipata na 950K, 950K. Kuna hii Toyota Surf ya 2700 cc petrol, 176,000 kilometers mileage, 4 wheel drive, unaipata na 1.15 million. Hey, hizi gari zimekuwa mingi guys. I think this is the longest video nishai kuposti hapa. Hii ndio iko na magari mingi. Hii nimekuwekea magari mingi than any other video. Ni juu zimekuwa mingi alafu seller walikuwa wanateta ati sionyeshani gari zao. So kuna hii Mitsubishi Fuso ya 2003. Ni Mitsubishi ama ni Mitsubishi ama ni Mitsubishi ama ni Mitsubishi? Mi naitanga Mitsubishi, although inaandikwanga Mitsubishi, but mi naitanga Mitsubishi Fuso 2003 diesel four wheel drive, unaipata na 1.25 million. Kuna hii Toyota Land Cruiser KX, ni ya 1999. Hii gari ni mzae kuliko some of you guys. Hii ni J95, 3000 cc unaipata na 1.12 million. 1.12 million. Kuna hapa next to it Mitsubishi Pajero automatic 2 liter engine unaipata na 420K peke yake. Hapa hivi kuna black Toyota Fortuner station wagon diesel 3000 cc 2 million. 2 million unapata hiyo gari. Kuna hii Mercedes-Benz Actros. Hii ni ile ya kusukuma trailer huko nyuma. Hii tuachane nayo guys. Ni zile stuff za mabank zile. Anasema sijui 2 million deposit alafu balance ya 7.85 million ulipe sijui na months ngapi. Wacha tuachane na hiyo kwanza guys. Mimi hizo za bank sitakangi zinanipeanga stress kuexplain. Kuna hii Toyota Voxy ya 2008 petrol 2000 cc 7 seater unaipata na 780K. 780K. Kuna hii Harrier KDN ya 2000 cc unaipata na 2.55 million, 2.55 million. Alafu kuna So hii ni 2.55 million. Alafu kuna Subaru Forester hapa hivi ya 2013 KCZ, 2013 na turbo unaipata na 1.1 million, 1.1 million. Kuna Nissan Tiida na hii ni hatchback version, ni ya 2010 1500 cc. Kumbuka hizi gari zilikuwa discontinued hizi Tiida, but ni gari poa sana for Nissan, eh? Two wheel drive, hii unaipata tu na 550K. Hii gari unaweza inunua as your first car, ni gari poa sana, hainanga story mingi. Next to it kuna Toyota Ractis ya 2011 720K, 720K. Hapa hivi kuna school bus, iko yellow already. Unaweza inunua school bus ama hata uinunue ifanye matatu hiyo mtaa yenyu. Unajua matatu hazinanga kuzeeka. So hii ni Isuzu minibus inaitwa Rosa. Ni ya 2008 4720 cc manual diesel, unaipata na 1.75. Alafu kuna Toyota Spade ya 2017 1500 cc two wheel drive, iko na mileage ya 126,000 kilometers, inatoka 950K. Hii nilikuwa nimekuonyesha. Hii gari nilikuwa nimekuonyesha, but wacha nikutajie tukipita. Volkswagen Golf TSI. Volkswagen Golf TSI 1400 cc 2009 850K. Alafu kuna KAN ndio aka kaPeugeot ka kitambo. Kama unataka kaPeugeot Kenya utakarudisha form ndio aka. Buy and drive manual unakapata na 150K peke yake. Guys, 150 peke yake. Imagine bei ya nduthi. So it's for you to decide unataka nduthi ama unataka hii gari. That's a clear yes, nataka gari. Aya, kuna hii Toyota Hiace 7L, hii nimekuambia unaweka kwa barabara, lakini sasa hii hauweki short distance. This one looks as good as new. Unaona iko na seats already. Hii ni gari ya biashara, unanunua unaweka kwa barabara, unajoinisha sacco. Kwanza hii imekuwa ikitumika private, kwa hivyo unaiweka kwa matatu for the first time. 2 million. Nakumbuka hii gari kuimport saa hii ni kitu 3.4 million huko. So 2 million umesave hapo 1.3 million na unaiweka kwa sacco unapatanga 5K per day. Aya, kuna hii Toyota Allion KBX ni ya 2006 1500 cc unaipata na 700K. Next to it kuna hii Toyota Fielder, well maintained buy and drive 580K. Kuna hii Mitsubishi Colt, aka ni kadudu ka Mitsubishi, kagari kazuri, akananga story, akatai kusumbua. Mitsubishi unajua ni kampuni mzuri but Wakenya wengi hawaitambuangi. Huwa wanailenga. So Mitsubishi Colt 1300 cc. Ukitaka kujua Mitsubishi ni gari mzuri, hebu angalia zile gari za Kayole zenye zinaitwanga Forward Traveler, zinakaanga lori. Hizo gari, si mnazijua hizo Forward Traveler za Kayole, zile lori, hizo ni ma Mitsubishi. Hebu niambie hiyo gari inakaanga how long ndio iharibike? Na hizo ni gari ziko kwa barabara daily zikibeba watu. Unakutanga gari imezeeka, imezeeka, imezeeka mpaka kuna ma KA something na bado zinaendelea. So Mitsubishi ni kampuni fiti sana. So hii Mitsubishi Colt 2012 1300 cc two wheel drive unaipata na 350K. Hey guys, mnibaie soda. Unajua hii video, let me tell you something about hii video. Hii video ni the longest video nishaitengeneza hapa, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, hii video nimeirekodi yote at a go na naenda kuishikanisha. It takes a lot of time. Naongea more than 2 hours, nishikanishe more than another 3 hours, ni post bundle nini more than another 2 hours. Hey guys, tumeni kitu bana. My number is 0729 532980. My number is 0729 532980. Tumeni kitu guys, support the work, support the hustle. So hii KBY Toyota Ist ya 2007 1500 cc unaipata na 700K. Alafu kuna hapa Mazda Axela. Mazda Axela ni gari poa sana. Hii ndio inabishananga na kina Toyota Premio. 2011 2000 cc unaipata na 785K. Kuna hii Passo nilikuwa nimekuonyesha, but wacha nikutajia haraka haraka. 1000 cc unaipata na 435K. 435K. So hiyo inamaanisha unaweza bargain uambie huyo mtu achana na hiyo 35K, chukua 400K.
Nawambianga mjue hata kubargain. Kuna hii Mitsubishi Mirage. Hey, nimeongea hadi nasikia we. I've been talking for nearly 2 hours. Yeah, so guys, hebu angalia kaka Suzuki Alto. Ona venye huyu jamaa amekatengeneza. Unaona kaka gari venye amekatengeneza? Look at that. Angalia hii gari venye huyu jamaa ameitengeneza mpaka amekuwekea ma display hapo manini. Eh? Unanunua gari unaicustomize, eh? Angalia kaka Suzuki Alto, ona tu. Unaona magrafiti huku kando. This is what I've been telling you guys. Look at that. Ona ako kagari. Na hii ni Suzuki Alto, gari ya 650cc, haikunywi mafuta. Unanunua hii gari una customize, hautakuwa unalipa. Ona hizo rims, hautakuwa unalipa. Eh? Hautakuwa unaona hii gari ni 650cc. Hebu ona hii gari ame customize. Huyu hii gari haikunywi mafuta, hii ni Suzuki Alto, lakini ona venye ame customize yako kwa raha zake. We ukimdharau na umepanda mat umelipa fare, yeye alipi fare. Unaona hii ni KAT bana. Jamaa ameilinda, ameicustomize, ndani iko fiti. So I've been telling you guys, eh? Ona hii gari bana, ona hizo rims. Na haka ni ka Suzuki Alto, ona venye ni kasupu. Na huyu ni jamaa sasa haikunywi mafuta, hii gari haikunywi mafuta. Hii ni gari ya 650cc, so ako sawa. Unaona? Ni gari yani haikunywi mafuta. Na hii gari nimekuonyesha hapa mpaka za 320. Unanunua hii gari at 320, eh? Haikunywi mafuta, una customize polepole, hizi vitu unaziweka polepole. Unaona hizo taya nono mwenyewe unaziwekea polepole. So unakuwa badala asubuhi ulipange fare ukienda job, si uko na gari? Si umeshinda mtu hana gari? This is what I've been telling you guys. Usiogope gari, chukua gari. Ona kaka Suzuki Alto venye ni kasupu. Ona hizo rims, ona graffiti huku kando. So you just kuwa tu mjanja hapa Nairobi, utaishi maisha poa. So ukiwa na kaka gari si umeshinda watu wengi. Uko na gari umeshinda watu wengi na kame customiziwa. So guys, usiwahi wacha gari ati juu ya nini nini. Nunua gari we mwenyewe icustomize. Chukua gari, assume ni dem kienyeji wa ushago mwenye ajui mambo, and then unakuja unamchapa makeup, anarudi form. That's how it goes. And that's what I've been telling you guys. So unaona hizi, I hope hii itakuinspire uelewe Kenya namaanisha nikisema chukua gari, usiogope gari. Usiogope gari, chukua gari, nunua gari, icustomize mwenyewe irudi form na utakuwa uko fiti. Thank you guys, eh. Ona hako kagari bana. Yeah, so kuna hii Mitsubishi Mirage ya 2014 1000cc unaipata na 560K. 560K, hiyo ni gari poa pia. Alafu kuna hii Toyota Hilux double cab manual transmission to KD engine unaipata na 1.55 million. 1.55 million. Hii nilikuwa nimekuonyesha jana, let me skip it. Kuna hii Mitsubishi Lancer local manual 650K, 650K unapata hiyo gari. Alafu kuna which vehicle is this? No, that one I had shown you, si ndio? Hii BMW X1 ni ya 2013 1.35 million. Hapa hivi kuna Land Rover Defender. Hii gari fiti sana. Wenye wanaijua, for those who know hii gari, si mnaijua tu. Land Rover Defender 110 2007 diesel unaipata na 1.75 million. 1.75 million. Alafu kuna where are we? Where are we? Kuna hii KD, hii nilikuwa nimekuonyesha, si ndio? This vehicle I had shown you. Kuna hii Subaru Impreza KBR GG2 two wheel drive unaipata na 540K. 540K. Kuna hii Toyota Mark X ya 2008 680K, iko Thika Road, iko Thika Road. Alafu kuna hii nimekuonyesha saa hii. Haya, kuna hii Honda CR-V KBV 2500cc iko Ruaka unaipata na 975K. 975K peke yake. Kuna hii Toyota Harrier KCC ama ni KCJ 1.4 million, 1.4 million.
So 1.4 million unapata hii Harrier. Hey guys, I'm tired bana. We mpaka hey. Chezeni kaa nyinyi bana. I think leo nimefanya justice. Nimekuonyesha magari mpaka hey. So kuna hii Toyota RAV4. Kuna hii Toyota RAV4 automatic 500K na iko Kiambu. Hii gari iko Kiambu. Alafu kuna hii no, kuna hii KDM Nissan NV200 1.05 million. Kuna hii Toyota Probox ya green 2015 1500cc unaipata na 1 million flat. 1 million flat unapata hiyo gari. Na mwishowe tuko na hii KCR Toyota Vitz ya 2012 1300cc. Hii unaipata na 630. 630 peke yake guys. We, I'm so tired. I've been speaking for I don't know how long. I'm so so tired. Hii video imekuwa mrefu. This has been the longest video. Nilikuwa nataka leo kujichapa challenge juu kuna clients walikuwa wameteta ati kuna, I mean sellers walikuwa wameteta wananitumia mapicha na sipost. So guys, wacha tuchape outro alafu tuonane on the next video. Remember my number is 0729532980. You can call, text or WhatsApp me anytime. Ni kuconnect na any seller ama nikutafutie gari yote yenye unataka. Remember pia kutuma kitu kusupport the hustle na kusupport channel. Ebu tuchape outro hapa.
Yeah guys, I hope umeenjoy hiyo list. Ni aje? Mwah. Mwah. Waambie saseni. Waambie wa kutumia maziwa. Waambie si mnaona dadi anawaletea gari, tumeni ya maziwa. Ya maziwa, si ndio? So guys, hiyo list I hope umeenjoy. Kama kuna gari yote hapo unataka, call, text or WhatsApp me on 0729 532980. 0729 532980. Nitakuconnect na seller. Meanwhile, unasemaje mtu? Shaz, mambo. Ambia watu ni aje. Ambia watu dadi anataka kamera na mimi nataka maziwa. Kwa kutumia maziwa. Hawa ni masonko wananunua magari. Hawa ni watu wananunua magari. Maziwa yako anaweza kukununulia ya mwezi mzima wakitaka. Si ndio? Si ndio? Haya, waambie bye. Waambie tuonane kwa the next video. Si waambie ndio wale pale. Ndio hiyo. Yo guys, so see you on the next video.